Asante sana mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu tena katika runinga yako ambayo unaipenda sana Boss TV. Kipindi ni cha michezo, inasema siku zote matukio viwanjani, ikiwa ni tarehe 8 mwezi ni wa kwanza mwaka tu 2022. Niite Zewedi Mangeni Collins ama Collins Zewedi. Kumbuka ni ndani ya runinga upendayo ya Boss TV. Leo hii itakuwa naangazia mengi zaidi. Kumbuka kutufuata katika njia mbalimbali katika Facebook, kwa njia ya simu pia, kwa njia ya Twitter kule na katika Instagram pia tunapatikana at Boss TV Kenya. Kuna mengi ambayo yameweza kujiri katika ulimwengu wa michezo. Kunayo riadha, kunayo mchezo wa soka na mambo mengi sana. Kumbuka hapo kesho mchezo wa AFCON utakuwa unang'oa nanga kule eneo la Cameroon ama katika taifa la Cameroon, na yote 9-10 tutakuwa nakuletea papa hapa, tuone timu gani hasa round hii tunaipa kipaumbele. Kumbuka AFCON msimu uliopita ama mwaka wa 2019 timu ya taifa ya Algeria iliweza kunyakua kwa ushindi wa goli 1-0, goli ambalo kwa kweli lilishangaza wengi, manake utakuta kwamba Senegal walikuwa wamepewa kipaumbele, lakini haikuweza kuwezekana. Msimu huu tunaweza kuwapa asilimia 90 ya kuweza kushinda kombe hilo. Lakini kabla ya hapo tuanzie hapa nchini Kenya ambapo utakuta kwamba timu ya Malkia Strikers inaanza kujiandaandaa katika ile mashindano ambayo itakuwa inang'oa nanga mwezi Septemba hadi mwezi Oktoba. Kwanza kabisa wacha tuone jinsi ambavyo timu ya Malkia Strikers walipovaana na Algeria katika michuano za hapo awali. Kumbuka katika studio pia niko na wageni wenzangu hapa ambao kwa kweli tutakuwa tunapiga 1 2 3 tuhakikishe kwamba shughuli inaenda sambamba. Kumbuka nasema ndani ya Boss TV hatutaki michezo bali tunakuletea taarifa za michezo. Wacha tuone jinsi Malkia Strikers waliweza kufanya katika mechi za hapo awali dhidi ya Algiers.
Najitokeza, bidii suluhisho langu, nitajikaza, nijiunge nijulikane, mwanariadha kandanda, Afrika tuungane, uwanjani nikuze kipawa changu. Oh. Piga mpira bao nifunge, nikimbie mbio nifike, taji nami nituzwe, umasikini ufukara tumalize, najitahidi. Najitokeza, bidii suluhisho langu, nitajikaza, nijiunge nijulikane, mwanariadha kandanda, Afrika tuungane, uwanjani nikuze kipawa changu. Oh. Piga mpira bao nifunge, nikimbie mbio nifike, taji nami nituzwe, umasikini ufukara tumalize.
Shukrani mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo umeweza kuona ndivyo hali ilivyokuwa katika mchuano hapo awali kati ya Malkia Strikers, timu ya Kenya ya kinadada ya volleyball, dhidi ya Algeria. Kumbuka Algeria unapozungumzia, kumbuka Algeria wanaume haswa katika soka ndio ambao waliweza kunyakua kombe la Afrika, klabu bingwa Afrika msimu uliopita mwaka wa 2019 na Mchuano huo utakuwa unaandaliwa katika taifa la Uholanzi pamoja na ile ya kule Poland mwezi huu Septemba hadi Oktoba. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Wakenya haswa katika mchezo wa volleyball huwa ni wazuri sana ukiangalia ama ukijaribu kuombea na ile football ama kandanda. Kwa hivyo niko na wageni wenzangu hapa hivi. Paul Burua, karibu sana.
Nashukuru sana.
David Otieno, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana. Labda mpira wa volleyball unauona vipi unaposikia volleyball haswa katika taifa hili la Kenya na unaposikia mchezo wa soka ama mchezo mwingine wa raga wa ile riadha, labda volleyball unaonaje Kenya kama ama taifa la Kenya tunaiperform aje?
Volleyball kwa taifa la Kenya ni kwamba tuko wazuri eh. Akina dada tumeona wakitamba sana Afrika hasa. Tumeshiriki sana katika michuano ya Afrika na hata kufuzu nafikiri kombe la dunia, kwa sababu sisi ndio kidedea pale. Na ni kwamba kuna wakati mimi nilikuwa nikisema kwamba kama kandanda ya Kenya imekuwa ngumu, basi wacha turudi katika michezo ambayo inafanya vizuri Kenya. Tukiangalia volleyball, tukiangalia riadha, tukiangalia raga, hii ni michezo ambayo Kenya inajipatia umaarufu sana katika si Afrika tu peke yake, hata ulimwenguni kwa ujumla. Sababu tukiangalia volleyball, hawa kina dada wetu kwa kusema ukweli wamefanya kazi nzuri. Wamefanya kazi nzuri na jinsi ulivyosema kwamba wamekumbana. Hawa Waarabu ndio kidogo wanatutatiza tatiza Algeria, Algeria haswa, lakini hizi timu zingine za ngozi nyeusi kidogo tuko juu yao.
Kwa hivyo tunapozungumzia mpira wa volleyball nchini Kenya tuko na ile imani kwamba wanadada wetu wataweza kufanya vizuri.
Bila shaka. Nafikiri kuna moja ilituzwa juzi. Kuna moja ilituzwa kwa tuzo ambalo ni la mwanasoka bora wa kike.
Unajua, unajua tatizo la Wakenya ni kwamba wamefuatilia sana soka, haya mambo mengine hawaangalii sana. So tunapotaja Malkia Strikers, wanaposhinda tu ndio wanagundua kwamba Kenya kumbe tuko na wanadada ambao wanacheza volleyball pia, lakini sana sana Kenya wameangalia mchezo ambao ni wa soka na ile athletics. Na Wakenya wengi ama dunia nzima watu wanapenda sana soka kushinda mchezo huu mwingine. David Otieno, labda volleyball ama wewe hapo hatusemi kitu.
Naam. Ukishakuwa mwanamchezo ni kwamba wewe ni mwanamchezo wa kila aina ya michezo. Na tukizungumzia mchezo wa volleyball ni kwamba taifa la Kenya lina wachezaji wazuri ambao wana tajriba na talanta vipo. Na anavyosema mwenzangu ni kwamba tuko na uwezekano mkubwa kuweza kushinda na hata kurejea nyumbani na kombe lile. Lakini kwanza kabisa tuangalie kama je, kuna uungwaji mkono kutoka upande wa serikali wanadada hao kuweza kufanya vizuri. Na tutakapoangalia katika upande wa uungwaji mkono tumeona kama shirikisho la soka limekuwa na changamoto kadha wa kadha, na taifa lenyewe pia linakumbwa na janga la virusi vya corona, hali ya uchumi imerudi chini. Licha kwamba wachezaji wetu huenda wakafanya vizuri, lakini ile sustainability, je, watapata nafasi ya kuweza kuonyesha taifa? Nataka kupata nafasi, je, watapewa, watakuwa supported kwa lugha moja au nyingine? Kama unakumbuka wakati mwingine pia timu ya Gor Mahia, hata timu ya Harambee Stars ilikwenda nje ya nchi kuweza kucheza mpira, lakini ile, how do you call it, ile accommodation ilikuwa ni mbovu mno. Hali ile huwa inachochea ama inachangia wachezaji kucheza pasi na kuwa na ile passion, kwa sababu wako na fikra wanasumbuana sana katika kiakili. Mchezo wowote ule unataka a lot of concentration. Sasa kama watakapoteza concentration ni vigumu wao kuweza kupata ushindi. Sasa tunaomba tu serikali watakapokwenda kule wapewe mazingira mazuri ya kuweza kucheza, na tuna imani kwamba watarejea nyumbani na ushindi.
Mpenzi mtazamaji, ni David Otieno pamoja na Paul Burua ambao tumeungana nao hapa katika studio zetu za Boss TV kuchanganua moja mbili tatu kuhusiana na michezo. Kumbuka tunapozungumzia michezo hatuzungumzii tu pia labda soka peke yake, tunaangalia pia riadha, tunaangalia pia mchezo kila aina kama vile taekwondo. Pia ni mchezo ambao tulishuhudia katika kaunti ya Mombasa ambayo taifa hili la Kenya liliweza kuandaa, ambayo liliweza kushirikisha wa mataifa mengi sana. Tunazungumzia mataifa kama ya kule Ghana pia na mataifa mengi kabisa, na tuliona kwamba ni mchezo ambao haswa wengi hawakuwa wanajua ama kulitambua, lakini wameanza kuona kwamba ni mchezo ambao ni mzuri pia. Kumbuka kuna mambo mengi tu haswa yanazuru katika ulimwengu wa soka humu nchini Kenya pamoja na kote duniani. Nimekueleza kwamba AFCON hapo kesho itakuwa inang'oa nanga hadi siku ama siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi Februari, na yote haya 9 10 tutakuwa nakuletea hapa katika studio zetu za Boss TV. Kuna mengi ambayo yanazuru katika mchezo wa kandanda haswa katika ligi ya Kenya, KPL. Kuna baadhi ya matokeo ambayo ziliweza kufanyika kupatikana katikati mwa juma, na ni kwamba Bandari waliweza kuvuna ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Sofapaka, huku Ulinzi Stars wakiweza kupigwa na Kariobangi Sharks pia goli 1-0. Homeboys waliweza kupoteza mikononi mwa Atalanta, huku Police wakiweza kuipiga vibaya Vihiga Bullets magoli 4-0, huku Mathare United wakiweza kupigwa na KCB goli 1-0. Paul Burua, labda katika mchuano huu ama matokeo ya Police dhidi ya Bullets, kumbuka leo wanavaana dhidi ya Bandari.
Bila shaka.
Bandari wanaalika hapa nyumbani na matokeo ambayo waliweza kupata, utakuta kwamba Bandari waliweza kuvuna ushindi wa goli 1-0 wakiwa ugenini, na wakiwa nyumbani Police waliweza kuvuna ushindi wa magoli 4-0. Labda tunaweza zungumziaje Police ama timu ya Polisi?
Timu ya Police, Vihiga Bullets kwanza ni timu ambayo iliingia hivi juzi katika ligi kuu ya Kenya na bado ni limbukeni. Vihiga Bullets bado ni limbukeni. Kwa hivyo kuwapiga magoli 4-0 si vibaya kwa sababu ni haki yao, kwa sababu wale ni limbukeni kwa sasa. Lakini anapatana na mtu ambaye anaitwa Bandari ambaye kwa hivi mechi za karibuni takriban mechi 6 hivi amepata sare 4 na akapiga mechi 2. Bandari yuko juu, yuko vizuri, yuko vizuri kwa sasa. Na mpinzani ambaye anamfuata Police, pia Police naye ni mwanagenzi vile vile.
Ukiangalia sasa hivi Bandari anasimama katika nafasi ya tatu akiwa na takriban alama 22 huku akiwa na mechi moja mkononi.
Ya tatu 22 na Police
Anayeongoza KCB ako na mechi ana alama takriban 25 akiwa amecheza mechi 12. Kakamega Homeboyz wanakuja katika nafasi ya pili na alama 25. Police amesimama katika nafasi ya 11 na takriban alama 15.
11. Sasa wote hawa ni wanagenzi kwa sababu Polisi pia wameingia hivi majuzi msimu huu mpya.
Hii inadhihirisha nini kwamba
Kwa hivyo mimi naona hapa Bandari wanachupia kileleni. Kwa sababu Bandari tayari wana uzoefu na tumeangalia wameenda Sofapaka wakachukua goli 1-0, wameenda kule Nairobi wakachukua goli 1-0. Kwa hivyo mimi naona mechi ya leo pia Bandari naona wakichukua alama 3. Naam.
David Otieno, nakumbuka tukiwa nawe katika uga ule wa Mbaraki kule, Bandari dhidi ya Ulinzi Stars, tuliweza kuona kwamba waliweza kuvuna ushindi wa goli 1-0, na wewe ulikuwa mmoja ambao uliweza kushuhudia. Unakuta kwamba mechi kati ya Bandari ama Bandari inapofika nyumbani, mashabiki wanajitokeza katika hali ya juu sana, wako wengi kabisa. Labda unaweza zungumziaje mashabiki kujitokeza uwanjani na mechi ya leo Polisi dhidi ya Bandari?
Inanikumbusha kisa kimoja kule tukiwa watoto wadogo. Ulikuwa unasimama darasani unasema mimi naweza piga huyu. Alafu naulizwa na wewe unaweza piga huyu? Sema mimi naweza piga huyu kwa sababu huyu anaweza piga huyu. Sasa na mimi naweza piga huyu. Mimi naweza piga huyu. Tukiangalia Ulinzi Stars ni wale ni wanajeshi. Na sasa hivi baadaye wanakutana na polisi. Nani atagonga mwenzake?
Washapiga
Kama walipiga wanajeshi, je, wana polisi itakuwa namna gani? Alafu Ulinzi, Bandari vile vile wakiwa katika nyumbani unaposema kwamba wana ushabiki mkubwa na wana support, wanaunga juhudi mkono. Alafu mchezo wa Bandari kwa sasa umeimarika. Kwa hivyo ipo nafasi wao kuweza kuwatandika vijana wale ambao pia wana tajriba katika ligi kuu, maana ndio wao kuingia katika ligi kuu. Na hii ligi si kama zile za kawaida, zile za SL, zile ligi zingine. Hapa tunahitaji alama. Nafasi ya tatu, alama ni ngapi?
Tatu.
Tatu. Sasa hivi 22 bila shaka.
Alama 22.
Sasa hivi watafanya kile chochote kile ambacho wanaweza kuhakikisha kwamba wamefika alama 25 na kucheza game nyingine ambayo bado hawajacheza kutafuta alama 28. Hiyo itaweka katika kileleni. Game ya leo, support ya Bandari pale nyumbani, natumaini kwamba watacharaza vijana wa polisi. Naam.
Kumbuka Bandari tunapozungumzia, mpenzi mtazamaji, utakuta kwamba Bandari kuna mchezaji wa Kenya anajulikana kama Abdalla Hassan ambaye tuliona katika timu ya taifa. Wengi walikuwa wanamzungumza kwamba Abdalla Hassan labda ni mchezaji ambaye afanye vizuri, lakini kulingana na jinsi ambavyo niliweza kushuhudia utakuta kwamba ni beki mzuri, beki ambaye kweli akipata nafasi anaweza fanya kitu ambacho tunaweza sema kwamba ni ya kistaarabu zaidi. Utakuta kwamba wana wachezaji wazuri kuna mchezaji ambaye nitakuwa nakwambia alikuwa anaitwa nani hapa hivi, lakini kabla ya hapo siku ya Jumatano pia kulikuwa na mechi kadhaa. Nairobi City Stars waliweza kupigwa na FC Leopard goli 1-0, huku Nzoia wakiweza kuachana sare na timu ya Gor Mahia 1-1. FC ama Wazito wakiweza kupigwa na Posta Rangers magoli 4-1, huku Tusker wakiweza kuipiga Bidco United. Zungumzie Tusker, Tusker pamoja na Gor Mahia. Unaona kwamba timu ya Gor Mahia kutoka sare, timu ya Tusker kuweza kushinda, utakuta hawa ni timu ambayo iliweza kuwa katika Ile Champions League ya hapa Afrika, lakini wakiweza kutolewa. Labda Gor Mahia kutoka sare inadhihirisha nini katika ligi hii ya Kenya?
Kwanza Gor Mahia kutoka sare kidogo hapo iliteleza kwa sababu inawania kuchupia chupia katika uongozi pia, na ile sare kidogo ilikatisha kidogo matumaini kwamba uwezekano wa kuja kuingia kileleni pale, kwa sababu kwa sasa wako na mchezo mmoja mkononi, lakini wako na alama 19. Endapo watafunga ule mchezo mmoja, basi watakuwa na alama 22. Kwa hivyo bado wako na alama 3 mbele, ambaye anaongoza ni KCB. Kwa hivyo ile sare wasingelitoka sare, basi wangeloka alama 3, tungezungumzia labda sasa wako na alama 21, endapo wangeifunga mchuano wao mkononi 24. Lakini bado pia wako katika nafasi si mbaya vile, wako katika mbio hizi za kusaka ubingwa wa Kenya, na labda hapo mbeleni kidogo huenda mambo yakawa mazuri. Naam.
Labda mpenzi mtazamaji, tunakuuliza tu matatizo ambayo yametokea hapa nchini Kenya katika ligi ya KPL haswa ni nini? Maanake tunapozungumzia Gor Mahia, tunapozungumzia FC Leopard ya enzi zile si kama ya sasa. Labda David Otieno, labda unaonaje mchezo hapo awali si kama wa sasa katika taifa hili la Kenya? Wengi wamesema tutupilie hata mchezo wa soka, tuanze kuangalia raga, tuanze kuangalia mchezo wa athletics, tuanze kuangalia mchezo kama volleyball.
Tuanze na michezo zote. Tuanze na michezo zote, tuangalie mbio. Kipchoge kule maeneo yale ya bonde la Ufa. Lakini changamoto kuu ni kwamba management.
Maanake tukiangalia viwanja hapa nchini Kenya si kama Tanzania.
Hakuna viwanja Kenya. Tusizungumzie kitu ambacho hakiko. Tuangalie usimamizi wa vilabu kwanza. Maana tunakuta kwamba Gor Mahia inakumbwa na changamoto ya usimamizi, changamoto ya fedha, changamoto ya usafiri, wachezaji kulipwa. Na nimetoka tu kukuambia kwamba kama Kenya, wachezaji kutoka Kenya watapewa ile mazingira mazuri ya kucheza mpira, nafikiri talanta tunazo. Ni jinsi tu ya usimamizi wetu na ni vile klabu vile zitaweza kupata support kutoka kwa serikali kuhakikisha kwamba watakapokwenda katika michuano wanafanya bora zaidi. Gor Mahia sasa hivi inaanza kudidimia kwa sababu ya kutolipa wachezaji na pia changamoto za huku na pale, fedha. Unakuta kwamba baadhi ya wachezaji wazuri wa Gor Mahia wamekwenda katika ligi zingine, tukiwa kina Jack Tuyisenge, kina Onyango ambaye beki sasa hivi yuko anachezea timu kule maeneo ya Tanzania, na wengi wengi na wengi na wengi. So unapata Gor Mahia anapoteza wachezaji kutoka kwa sababu ya uwezo wa kuweza kuwalipa. Inakuwa ni vigumu pia Gor Mahia ku maintain the standard kwa sababu kupata fedha ya kuajiri wachezaji wengine pia inakuwa ni changamoto. Lakini kama wanaweza pata usimamizi nzuri, kama wanaweza pata support nzuri, ama tunaweza kwa lugha ya Kimombo sponsorship. Kumbuka wakati mwingine kulikuwa na sponsorship kutoka katika SportPesa na mambo kadha wa kadha, hata SuperSport wakati mwingine, lakini sasa hakuna fedha. Ni vigumu sana zile teams kupata uungwaji mkono na kuweza ku maintain wale wachezaji ambao ni wazuri. So unapata watapata cheaper players ambao umahiri wao katika soka uko chini. Naam.
Mpenzi mtazamaji, ni kauli yake David Otieno, anaeleza kwamba labda masaibu ambayo timu ya taifa ama haswa mchezo hapa nchini Kenya unakumbana nayo na labda nini inafaa kutekelezwa ili mchezo uweze kurejea kama kawaida. Kumbuka tunapumzika kidogo kisha tutakuwa narejea. Kumbuka iwapo unataka kuwasiliana nasi, nambari iko chini hapo katika runinga yako, itakuwa na ongea moja kwa moja ili kujadili haswa kitu ambacho labda unaulizia. Kumbuka hawa ni wadadisi Paul Borua pamoja na David Otieno ambao wako katika studio hizi zetu za Boss TV. Kumbuka nakujia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Mombasa hapa eneo la Changamwe. Nasema Boss TV nyumbani kwa habari ya soi inapofika katika kitengo cha michezo. Nakimbia kidogo, tutakuwa narejea.
Boss TV, where inspiration strikes. Boss TV, where inspiration.
Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tena baada ya muda mfupi tu ama baada ya mapumziko, rejea kuangalia jinsi ambavyo hali iko katika ligi ya KPL. Kumbuka tumekueleza matokeo yaliyofanyika katikati mwa juma na tumeweza kuona Gor Mahia waliweza kuachana sare ya 1-1 huku Bandari ikiweza kuvuna ushindi, timu ya Sofapaka ikiweza kupigwa na timu hiyo ya Bandari. Kwa hivyo kuna mechi kadhaa ambazo zimeweza kuratibiwa kusakatwa katika ligi ya Kenya siku ya leo pamoja na siku ya hapo kesho, siku ya Jumapili, na ni kwamba Kariobangi Sharks watakuwa wanavaana dhidi ya Homeboyz Itakuwa mwendo wa saa 10. Kumbuka mechi hizi zote zimeratibiwa kusakatwa mwendo wa saa 10. Ulinzi Stars watakuwa wanavana na Sofapaka, huku timu ya Talanta ivane na Nairobi City Stars, Bandari wavana dhidi ya Polisi, ambayo nimekueleza ni mechi ambayo itakuwa inang'oa nanga katika uwanja wa Mbaraki, ambapo tutakuwa nafuatilia fuatilia ili kuweza kuona haswa matokeo yatakuwa vipi. Nimeweza kueleza kwamba jinsi ambavyo Bandari huwa inacheza ikiwa kwao nyumbani huwa inaonyesha mchezo mzuri ambao ni wa kuweza kuridhisha. Sofapaka wanavana dhidi ya Ulinzi Stars, wote wamepoteza katikati mwa juma. Labda tutarajie yapi ambayo yataweza kutokea katika Sofapaka dhidi ya Ulinzi Stars?
Sofapaka dhidi ya Ulinzi Stars pengine nitasema ni sare, maanake timu zote mbili zina changamoto na pengine kwa moja moja au nyingine sidhani kama kuna mmoja ambaye atapata ushindi hapa. Pengine Paul Burua, kama una ganga ganga zako zitakuonyesha kwamba zinakuonyesha kwamba Sofapaka huenda akashinda Ulinzi.
Labda Burua amekufa, amesema kwamba
Zote mbili pia haziko sawa vile, ingawaje Sofapaka katika ligi, msimamo wa ligi iko nambari 8 hapo 9, na pia vile vile Ulinzi iko 15 kama sijakosea.
Naam. Naam.
Kwa hivyo labda kwa misimamo ya ligi, kwa matokeo ya hivi punde, hapo labda ikienda zaidi goli 1-0 kwa upande wa wanajeshi. Naam, kwa upande wa wanajeshi.
Kumbuka Ulinzi atakuwa yuko sasa nyumbani, huku Sofapaka akiwa ako tunasema ile away.
Yuko hiyo.
Utakuta kwamba akiwa nyumbani anaweza kufungwa na sasa hivi tena anaenda akiwa tuseme away, anakwenda kusafiri kucheza ugenini.
Bila shaka. Anaenda ugenini. Naam.
Kwa hivyo Ulinzi umepea kichwa.
Naam, naam, naam. Ulinzi nimepia kichwa kwa sababu wapo
Unajua
David,
nyumbani.
ukiangalia wale wachezaji kutoka katika kikosi cha Ulinzi, pia ni wachezaji wazuri sana, ni vijana ambao wako na nguvu, wamekula zoezi za kijeshi, wako vizuri. Lakini formation hiyo ndio changamoto. Hata katika mechi waliocheza dhidi ya Bandari pale uliona kwamba wanajaribu kushambulia, lakini kumaliza ndio inakuwa ni changamoto. Hawana yule kijana ambaye tunamuita lethal striker kama Romelu Lukaku, kama Luis Suarez, bado bado bado. Lakini wakipata
Taja Lukaku bwana.
mbona huyu jamaa anataja tu Lukaku pekee,
Lukaku namtaja.
Sijui kwa nini
anamtaja
Namtaja kwa sababu timu kubwa
umetaja Lukaku. Wapo wengi wapo wengi.
ama manake amevalia jezi ya Liverpool.
hapa. Nimetaja Lukaku kwa sababu timu kubwa ya Liverpool tunafunga na wachezaji ambao wanatoka katika flanks.
Unajua Liverpool ni timu kubwa hapo awali, lakini sasa hivi angalia Liverpool, Sadio Mane, angalia Mohamed Salah.
Naam, naam. Tunazungumzia Sofapaka, tunazungumzia Sofapaka na Ulinzi. Liverpool tuachie.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka ni shabiki wa Liverpool, shabiki shakiki, ndio manake anatupeleka hatua nyingine kabla hatujaanza hapa chini kwanza.
Naam.
FC Leopards siku ya Jumapili watakuwa wanavana dhidi ya Nzoia Sugar. Kumbuka waliweza kuvuna ushindi wa goli 1-0. Gor Mahia ambao waliweza kutoka sare watakuwa wanavana dhidi ya Mathare. Kumbuka wote watakuwa nyumbani, huku Vihiga Bullets wavane dhidi ya Wazito, Posta Rangers wavane dhidi ya Tusker FC.
Naam.
FC Leopard, Gor Mahia watakuwa wako nyumbani.
Naam.
Kumbuka FC Leopard ilivuna ushindi wa goli 1-0. Gor Mahia waliweza kutoka sare.
Mashabiki
Tarajie mambo.
Gor Mahia kutoka sare na Nzoia Sugar. Mchuano ambao unafuata sidhani kama watakubali kutoka sare ama kupigwa. Mimi naona ni alama 3-1 kwamba Gor Mahia wanaenda kuchukua ushindi. Wanacheza na timu gani vile?
Gor Mahia wanacheza na timu ya Nzoia Sugar, wanacheza na Mathare United.
Nzoia Sugar. Mathare United, bila shaka hii itakuwa ni mswaki. Itakuwa ni mswaki kwa Gor Mahia kwa sababu hawatakubali kupoteza.
Alama 3 mfukoni.
Maana wakati huu wametolewa katika gani ile Confederation Cup na wamesalia tu na ligi kuu ya Kenya. Kwa hivyo kivyovyote vile ni kwamba wana ile hamasa ya kwamba wanaweza kuchukua ligi kuu ya Kenya msimu huu. Kwa hivyo ni lazima alama tatu ziingie kimiani.
Maanake tunapozungumzia Gor Mahia sasa hivi anasimama katika nafasi ya 7 akiwa na pointi ama alama 19.
19 wako na mchezo mmoja mkononi. Kwa hivyo wakifunga ule mchezo mmoja wanaenda 22 na mwenye anayeongoza yuko na 25.
Wako na mchezo mmoja mkononi.
Kwa hivyo itakuwa ni alama tatu tu tofauti. Kwa hivyo mimi naona Gor Mahia mechi ambazo zinakuja sidhani kama watakuwa na ile fursa ya kupoteza alama, labda wanahitaji zaidi hiki kikombe cha msimu huu.
Siku zote Waswahili wanasema kwamba tusiandike mambo na mate tu la wino ungalipo. Kwa hivyo pia nami nakubaliana na msemo huo kwamba tusiandike mambo vivi hivi tu. Lakini Burua, acha tungoje, manake mchezo wa soka siku zote hauna adabu.
Pia wengine wanasema kwamba tusikate mbeleko kabla mtoto hajazaliwa, maana huenda akatoka njiti ama kivoloya.
Kabisa kabisa. Unasikia mambo ambayo Burua anasema hapa hii?
Simsikizi Burua. Simsikizi Burua kabisa.
Ama yale yote, yote yanakupita tu.
Mimi hayanipiti, lakini pia anavyosema ni kweli kwamba Gor Mahia kwa sasa wanahitaji alama tatu. Na Gor Mahia ni timu pekee katika taifa la Kenya ama katika shirikisho la soka nchini kuweza kupata taji la Taji mara tatu mfululizo. Kwa hivyo ni kikosi ambacho kina historia na mara nyingi katika siasa tunasema history repeats itself. Kwa hivyo Gor Mahia kuweza kupata ushindi dhidi ya Mathare hiyo ni kawaida, wataweza kupata ushindi dhidi ya Mathare kuhakikisha kwamba wanapunguza zile alama kati ya nambari ya kwanza na wao katika nafasi ya saba. Kwa hivyo Gor Mahia ina nafasi kubwa zaidi, kando na historia, kando na nini, dhidi ya Mathare nafikiri ni walkover kwa kikosi kile cha Gor Mahia. Naam.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kumbuka ni ndani ya runinga upendayo ya Boss TV. Masuala ni mchezo hapa nchini Kenya KPL. Tumeona jinsi ambavyo mambo yako, matokeo ya katikati mwa juma, mechi ambazo tunatarajia zije siku ya leo pamoja na hapo kesho. Na nimekueleza kwamba mechi moja kati ya Bandari dhidi ya Police, Kenya Police watakuwa wanavana katika uwanja wa Mbaraki, uwanja ulioko katika kaunti ya Mombasa. Tuliweza kuona kwamba mechi kati ya Ulinzi dhidi ya Bandari, mechi ambayo Bandari iliweza kuvuna ushindi wa goli 1-0 na wakaweza kushikilia hadi dakika ya mwisho. Mashabiki walikuwa wameweza kujitokeza kwa wingi, inamaanisha kwamba Bandari wanapovaana na timu ambayo labda inatoka mahali pengine, mashabiki wanajitokeza ili kuhakikisha kwamba wanasimama na timu moja kwa moja. Na hivi leo tunatarajia mambo labda yawe vile vile, manake wanakutana na timu ambayo msimu uliopita ama katikati mwa juma waliweza kuvuna ushindi wa hali ya juu sana. Talanta dhidi ya Nairobi City Stars, Bandari Polisi tumeweza kuzungumzia, Vihiga Bullets dhidi ya Wazito. Vihiga Bullets mambo yako vipi? Manake utakuta kwamba ilianza ligi kuwa nzuri. Vihiga Bullets tunapozungumzia utakuta kwamba kuna Vihiga Queens pia ambayo ilionyesha kwamba Kenya pia kuna mpira sio upande katika wanadada. Na utakuta kwamba Vihiga Queens, David Otieno waliweza kuonyesha kwamba pia katika mfumo ama mchezo wa wanadada kunayo formation.
Naam. Yes.
Unaweza zungumziaje Vihiga Bullets labda?
Na mimi sasa Vihiga Queens wameweza kuiweka kwenye rekodi kwamba what a man can do, a woman can do it better. Kwa sababu Vihiga Bullets na Vihiga Queens ni watu wawili tofauti, japo jina ni moja. Vihiga Queens wanaonyesha kwamba akina dada pia katika taifa letu la Kenya wana uwezo wa kuweza kucheza soka ambayo inaeleweka. Na pia kando na Vihiga Queens kuna wachezaji wazuri akina dada pale ambao ni wazuri hata katika kikosi chetu cha Harambee Starlets. Sasa Vihiga Bullets wanafaa warudi katika soko, waangalie wachezaji wazuri, japo kuna talanta huku nje zinaoza tu sababu hakuna platform wao kuweza kucheza. Wanafaa warudi nje watafute vile talanta na waweke fedha nyingi sana katika hali ya kuweza kununua wale wachezaji ndipo waweze kuingia katika hii ligi kuu ya nchini. Maana hii ligi ni ligi ngumu mno. Sio ligi tu zile kama zile za SL ama League One ama ni ligi kubwa, ligi kubwa. Kwa hivyo sasa lazima wawekeze pakubwa kwa wachezaji.
Kumbuka pia tunapozungumza katika hiyo ligi ya kinadada, kuna mechi kadhaa ambazo zitakuwa zinasakatwa siku ya leo, na utakuta kwamba jedwali la ligi la kinadada linaongozwa na Vihiga Queens ambayo utaiona hapo katika television ama katika screen yako pale, Vihiga Bullets wakiongoza katika nafasi ya kwanza takriban mechi tatu peke yake. Hii inadhihirisha kwamba ni kina dada ambao wamehakikisha kwamba mchezo wa soka lazima wadhihirishie ulimwengu kwamba kina dada pia wanaweza cheza vizuri. Kumbuka tunapozungumzia Vihiga Queens, namkumbuka yule mwanadada ambaye anajulikana kama Shikangwa ambaye aliweza kuwaniwa sana na mataifa mengine ambayo haswa alipoonyesha mchezo mzuri kule Misri.
Chicago. Nzuri sana. Bila shaka.
Shikangwa ile ni Shikangwa ama ni
Jentrix Shikangwa
Gentrix.
Gentrix Shikangwa?
ambaye ni striker wa Harambee Stars pia, Harambee Starlets.
Mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri sana. Na alionyesha kwamba
Na ukizungumzia hayo mambo ya Vihiga Queens na Bullets ni kwamba hivi majuzi ni kwamba walipata udhamini kutoka kwa kaunti ile ya Vihiga. Kuna yule gavana
Ottichilo.
Ottichilo mwenyewe.
kama vile mwenzangu amesema, warudi chini, waangalia vipaji kwa sababu tayari udhamini walishadhaminiwa, fedha zishatolewa katika kaunti ile ya Vihiga.
Naam.
Ni kwamba gavana yule amefadhili vilabu hivi viwili vya Vihiga Queens na Bullets.
Na kaunti hiyo hiyo pia Queens na Bullets. Na pia wakati huo pia
Kwa hivyo ni kwamba labda kwa upande wa wachezaji pengine ile quality ya wachezaji katika kuwania mbio hizi za ubingwa wa ligi kuu ya Kenya, labda ndio pengine wachezaji wako kidogo hafifu ama dhaifu.
na pia Burua wakati huo pia Governor Ottichilo amehakikisha kwamba atajenga kiwanja cha Vihiga Queens na tayari ashatoa quotation na alikuwa anatafuta wadhamini.
Kiwanja.
Sijapata habari kwamba wadhamini tayari washajitokeza katika ujenzi wa uga wa Vihiga Queens na Vihiga Bullets. Sasa hiyo inaonyesha kwamba kaunti ya Vihiga inataka kuwekeza katika vipaji na nakuambia kwamba kuna watoto wengi ambao watapata ajira kutokana na hali ya michezo.
Na sijui kwa nini tusiige ama tusikopi vile Vihiga wanafanya, ile kaunti ya Vihiga haswa gavana yule Ottichilo. Kaunti zingine pia ziige mfano kutoka kwa Vihiga kwa sababu
Huku
Na wasiangalie tu labda mchezo wa soka peke yake, maanake talanta mbalimbali.
tusiangalie tu soka peke yake, kuna riadha, kuna Kuna masuala ya raga, na tukifanya hivyo haswa viwanja vyetu viko chini. Viwanja na ndugu zangu ni kwamba ndio vinasababisha wachezaji wa Kenya mchezo wao uko chini.
Bila shaka.
Tukizingatia na tukilinganisha na ligi zingine kama vile Tanzania, naona wameboreka zaidi. Tukiangalia ligi zingine za kule Warabuni zimeboreka zaidi. Kwa hivyo tukiiga vile Vihiga Queens Vihiga County wanafanya kaunti zote za nchini Kenya, basi mambo soka itapanda juu katika viwango
Hata Kakamega pia imejaribu katika ujenzi wa viwanja, hivyo pia tunawapa kongole, lakini tuombe Mungu, maanake Kenya kwa jumla tuna viwanja zile ambavyo tuko nazo CAF alisema hizi
na
Lakini viwanja waliweza kuzungumzia kwamba ni viwanja ambavyo havijafikia labda hatua ya kitaifa labda kulingana na jinsi ambavyo imejengwa, maanake wanasema kwamba hakuna vifaa ambavyo vina stahili labda katika kusema labda ni kiwanja ambacho kimefikia ile kitaifa labda.
CAF alikataa vigezo na
Viwango vya kimataifa.
Juzi zilipigwa marufuku kama sijakosea na CAF, Kasarani na moja na Nyayo bila shaka zilipigwa marufuku.
Kasarani na Nyayo Stadium
Inasemekana kwamba hata dressing room haijafikia kile kiwango ambacho kinahitajika, yani kimataifa. Na huku nyuma tunapiga kelele tunataka ku host big games. Haiwezekani.
Sasa hivi Kenya yuko katika ile AFCON,
AFCON wako wapi?
haipo.
hawako. That's why tunauliza kwamba labda nini haswa inasababisha taifa hili la Kenya kukosa kuperform vizuri katika ile mchezo wa soka
Hiyo nguvu ilipotea wapi? Ni usimamizi tu, hakuna changamoto kubwa, ni usimamizi na ukosefu wa fedha.
na labda siasa kuingilia,
Hata kama pesa zipo, siasa ndio hiyo usimamizi mbovu, kwa sababu unakuta kuna pesa ndio, lakini zile pesa zinapotea. Hivi tu juzi tulikuwa na sarakasi katika shirikisho la soka na hata Mkuba kuweza kuandika barua kwa mimi niko pembeni kidogo. Kwa sababu gani? Tuhuma za ufisadi. Sasa haiwezekani, usimamizi mbovu, ukosefu wa fedha
ambayo imepelekea ligi ya Kenya kuita Caretaker Committee League.
na caretaker, na wanafanya kazi. Juzi walitoa press na wakasema sisi hatutakubaliana na nyinyi bana.
Wanafanya kazi
We are in our work and we are doing it perfect.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka ni masuala ya michezo katika runinga upendayo ya Boss. Nakuambia kwamba hapa hatufanyi michezo bali tunakuletea masuala ya kimichezo. Wacha tuvuke kidogo tuangalie ligi ya Uingereza, mambo ambayo ama mambo yako vipi. Maanake utakuta kwamba ligi ya Uingereza sasa hivi anakumbwa na masuala ya ugonjwa la corona. Utakuta kwamba kuna michuano mingi sana imeweza kupostponiwa, manake corona imekita kambi katika vilabu mbalimbali, ukizungumzia Liverpool, Manchester United, Chelsea pia, lakini Chelsea hawajaathirika sana.
Wameathirika kiasi, wameathirika.
Peleka na wapi Chelsea?
Kwanza hicho ndio kimefanya Tuchel kulalama sana kwa sababu ya gonjwa hili la corona, maana kuna wachezaji kadha wa kadha na pia majeruhi. Kwa hivyo imeathiri kidogo matokeo katika.
Wacha tuone mechi kati ya Tottenham na Chelsea ambayo Chelsea iliweza kuvuna ushindi wa magoli 2-0 walipovana na Tottenham katika ile FA. Chelsea waliweza kuvuna magoli 2-0. Utakuta kwamba Tottenham tulikuwa tumezungumzia kwamba huenda labda ikaipigwa Chelsea, lakini Chelsea wakadhihirisha kwamba
Ndio hayo tumesema tusikate mbeleko kabla mtoto hajazaliwa. Mambo yalienda visivyo.
manake kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kuwekwa, kuzungumzia goalkeeper yule ambaye anajulikana kama Mendy na yule Arrizabalaga amedhihirisha kwamba iwapo napewa nafasi pia nami naweza.
Mendy naam, alikuwa ashasafiri. Pia yuwaweza. Bila shaka. Bila shaka.
Chelsea wazungumziaje kuipiga Tottenham katika ile FA?
Naam. Ni kawaida. Chelsea ni timu ambayo ina kikosi kizuri na Chelsea ni kama Manchester City kwa sasa kwa sababu ana wachezaji wazuri. Kikosi kile ni kikosi kizuri sana. Hata ukimtoa A uweke B bado ni bado wazuri. Lakini Tottenham bado wanakumbwa na changamoto ya wachezaji wazuri.
Manake ukiangalia
Kumbuka pia waliweza kutoa baadhi ya wachezaji wazuri kina Serge Aurier wakaweza kutolewa katika kikosi kile. Wengine wakaweza pia kutoka. Kwa Tottenham kwa sasa inahitaji misimu miwili ili irudi katika hali yake ya kawaida kufika mpaka kiwango cha kufikia fainali ya ligi kuu barani Ulaya.
manake hivi majuzi wameweza kumleta mkufunzi mpya ambaye alikuwa mkufunzi wa Chelsea, ukamtoa yule Espirito ambaye alikuwa wa Wolverhampton.
Antonio Conte. Nuno Espirito Santo ambaye alikuwa Wolves.
Hii inamaanisha kwamba yani Tottenham kijumla labda hata wameweza kuchanganyikiwa, manake utakuta kwamba sasa hivi wanashindwa haswa, wapi ndio kuna tatizo.
Si kuchanganyikiwa vile, usimamizi bado haujaimarika. Alafu pia Tottenham walikuwa na changamoto, kumbuka msimu miwili uliopita walikuwa wanajenga uwanja. Kwa pesa nyingi zilitumika katika ujenzi wa uwanja. Tottenham pia waliweza kuacha wachezaji wengine wakaweza kutoka katika timu kile. Na sasa hivi katika soko hawakununua wachezaji wazuri kwa sababu tumeona kwamba ujio wa Gareth Bale umri bado hapana sahihi. Tukiangalia kijana Sam anajaribu, lakini katika ile kati Wakati Tottenham ilikuwa ni Tottenham, wakati ule kijana Victor Mugubi Wanyama alikuwa katikati, na wachezaji wazuri akina Sissoko, akina Ndombele kule, unaona walikuwa wachezaji wazuri, lakini sasa hivi wachezaji wale umri pia umezidi kusonga mbele.
Victor Mgugu wa Nyama, kina Dembele,
Kumbuka mpaka sasa hivi Eric Dier yuko katika kiungo cha kama ni mlinzi kule. Wakati ule Eric Dier alikuwa kama holding midfielder na katika Eriksen pale kuweza kutoka.
kina Eriksen pale.
Kwa hivyo Tottenham umesambaratika kwa sababu ya kutoka kwa baadhi ya wachezaji na wachezaji wengine pia umri wao kuzidi kukua mkubwa, umri mkubwa mno. Sasa lazima warudi katika soko, waangalie wachezaji wengine wazuri, alafu wachezaji pia wamekuwa exhausted. Kila siku unatumika wewe, kila siku unatumika wewe. Katika ulingo wa kisoka, we need another team.
Kumbuka ni timu ambayo kwa kweli hapo awali ilikuwa timu ambayo tungesema kwamba ni tatu bora, lakini kwa sasa mambo yanazidi kuikumba kabisa, licha ya kuwa wako mbele ya Manchester United, lakini nasema kwamba hatujui mambo yatakuwa vipi katika
Siongelee Manchester United. Tuko serious.
Mambo ya Manchester wachana nayo kabisa.
Tuko serious.
Mbona tuachane na Manchester United, manake timu kubwa, timu ya
Hatuna
Tayari sijawahi kuona mfumo ambao ulichezwa juzi na Manchester United ulipopigwa
Cristiano.
4-2-2-2. Hiyo mfumo wa wapi?
4-2-2-2. Sasa huu mfumo huu haujawahi katika ulingo wa soka haswa kule Uingereza.
Ni mfumo tu ambayo labda ijakubaliana, lakini ni mfumo nzuri.
Hakuna.
Kuna kipindi ilibidi mpaka kocha yule mshikilizi yule wa Manchester United Ralf Rangnick ilibidi aige mfumo wa Wolves. Na baada tu ya kuiga ule mfumo kile kile kipindi tayari akapigwa goli 1-0. Unaona? Mambo yalikuwa yashamshinda.
Na sasa
Hivyo mfumo wa 4-2-2-2 hiyo haijaionekana.
Unajua Ralf alivyokuja alipewa sifa kede kede na akafura kichwa. Sasa hivi anasema kuna zile teams ambazo zinacheza ligi ya Bundesliga kule. Zikija huko anasema zile timu ndogo kama kina Wolf wakienda kule huenda wakapata nafasi ya kuwa katika tano bora. Alivyokuja katika ile ligi ya Uingereza, sio ligi tu ya wachezaji wachache. Ile ligi ina pace, ina nguvu na ina kila kitu. Ralf alivyokuja akafikiria hii ligi Manchester United akataka kucheza na majina, akaanza kuleta mfumo ambao hajawahi tokea katika ulingo wa kisoka. Uliona wapi mtu anacheza madefender wanne alafu midfield wawili, forward wawili na wings watu wawili? Haiwezekani katika ulingo wa soka.
tuache ya Manchester United.
Wewe ndio uliyaleta. Kwa hivyo ulileta mchezo wakati tunajadili michezo. Na Manchester United wana mchezo mwingi sana. Kwa hivyo lazima Ralf angalie mbinu nyingine na pia kupumzisha wachezaji. Cristiano Ronaldo si mchezaji sasa hivi ya kuweza kuanzisha mpira. Kuna Rashford, kuna Anthony Martial, kuna Greenwood, wachezaji wazuri. Kwa nini hawezi kukuza hawa talanta? Angalia PSG. Mbappe ana umri wa miaka mingapi? Anapewa nafasi kucheza na Lionel Messi. Uweze ukaweka wale wachezaji wadogo, alafu na wale wakubwa waanze mchezo.
Mpenzi mtazamaji, ni masuala ambayo yanazidi kuibuka ndani ya Boss TV. Masuala ni ya michezo. Kumbuka unaweza wasiliana nasi kupitia nambari ambayo iko hapo chini ya televisheni yako pale. Uliza swali tu, wako hapa kuhakikisha kwamba wanakujibu mambo yote ambayo labda unayo. Kumbuka hiyo yale ambayo umekuwa unaona mahali pale, ni mchezo ambao wa Tottenham waliweza kupigwa 2-0. Ulikuta kwamba waliweza kujifunga magoli yote mawili, waliweza kujifunga na ni pressure. Ama tunazungumza aje, labda tuseme kwamba Chelsea walibahatisha ama ni pressure?
Pressure. Inaitwa gusa bao wacha bao. Hapana, gusa bao wacha bao. Sababu kama pressure imezidi, hapo ndio mtu hujifunga, maana mtu hajifungi bure mpaka uwe umeshinikizwa sana katika lango. Sasa ukishinikizwa sana katika lango, hapo ndio unaondokea kujipiga bao, maana hakuna nafasi ya kujitoa. Kwa hivyo magoli 2-0, raundi ya kwanza hiyo imeipa kipaumbele Chelsea labda kuingia katika fainali za Carabao.
Na hiyo finali itakuwa moto, manake vijana wa Jurgen Klopp wanakuja hapa.
Hapo hatusemi kwanza, lazima mkumbane na Arsenal, mjue mtavuka vipi kwa mwana Arsenal, maana Arsenal ya sasa imekaramka, imechacha kweli kweli,
Arsenal si kitu.
Arsenal ya kina Lokonga, ya kina Odegaard.
inawaka kama moto wa kifuu. Kwa hivyo mchunge sana, maana Arsenal sasa hivi iko juu, iko juu.
No.
Tumeona juzi ikimtatiza mwana Man City baada ya kupiga goli la kwanza, kama isingelikuwa ile kadi nyekundu, basi Arsenal labda ingeondokea kumpiga mwana Man City.
Wacha tuone tu jinsi ambavyo hali ilivyokuwa Man City dhidi ya Arsenal. Manake Buru ameleta swala lingine ambalo ni nzuri kabisa. Manake Arsenal watu wanasema kwamba yule referee aliweza kucheza na Manchester City baada ya kutoa red card, baada ya kupeana penalty.
Martinelli anawaka bwana.
Wale mashabiki wa Arsenal wanaanza kusema kwamba Arsenal waliweza kuonewa. Kumbuka goli la kwanza akipiga Saka, lakini yote 9-10 ni kwamba waliweza kujaribu Dhibiti kabisa mchezo ule, lakini dakika 92 mambo yakiweza kubadilika na Manchester City wakiweza kuvuna alama tatu. Wacha tuone tu jinsi mambo yalivyokuwa chini kwa chini. Kumbuka tunapotazama kule utakuta kwamba siku ya Jumanne Tottenham Brentford watakuwa wanavaana dhidi ya Southampton siku ya Jumanne tarehe 11, huku Everton waweza kualika Leicester City. Leicester City Everton. Zungumziaje Leicester City Everton?
Leicester ushindi, Everton bado saizi wanang'ang'ana na bado itabidi wachukue msimu miwili mitatu waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Maanake tunakumbuka Everton walipigwa na vijana wa Kariobangi Sharks. Kama unakumbuka mwaka ule. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Anatuvuta nyuma sana.
Unajua yeye ni mkubwa wetu hapa hivi.
Chakula chumvi.
Lakini kimaendeleo.
Kimaendeleo tu.
Kimaendeleo.
Lakini kifedha chini.
Paul Burua. Paul Burua unajua ni kijana ambaye unaona hata nguo zake inaonyesha kwamba huyu anakula sadaka za watu wengine. Lakini tukiangalia katika ulingo wa soka ni kwamba Leicester wako vizuri, wako na wachezaji wazuri na pia wanajitahidi, hata waliweza kutatiza timu ya Liverpool na pia wakaweza kutatiza baadhi ya timu zingine vile. Sasa Everton wamekuwa wakisuasua, kina Iwobi bado kushika kasi, akina Kingsman Lookman kule bado nafasi bado haijajipa katika ligi kuu nchini Uingereza bado.
Kumbuka tunapotaja mpenzi mtazamaji, timu ya Leicester tumsahau Kelechi Iheanacho, tumsahau Vardy ambaye utakuta kwamba sasa hivi Iheanacho atakuwa anapiga na timu ya taifa ya
Naam.
Nigeria.
Senegal, Nigeria.
Na Nigeria, Nigeria.
Hii inamaanisha kwamba Leicester kazi ipo pia.
Naam.
Lakini Leicester hawajaathirika kwa sababu yupo Jamie Vardy. Jamie Vardy ambaye ni mshambuliaji ambaye mwenzangu anamuita lethal striker.
Lethal striker.
Lethal striker. Kwa hivyo Jamie Vardy akiwa pale mbele, yuko Maddison yuko pale vile vile. Kuna wachezaji kama vile nani yule mwingine huyu Brighton ama nani, Barnes.
Anaitwa Albrighton.
Barnes pia yuko pale. Mchezaji mzuri sana Barnes ambaye kwa pembeni mshambuliaji mzuri sana.
Naam.
Katikati pale ingawaje kuna Mate nafikiri ashakwenda, lakini wako wazuri. Ndidi yuko pale. Kwa hivyo yuko AFCON, lakini Leicester haijaathirika vile.
Ndidi ametoka, Ndidi anakuja AFCON. Yeah. Haijaathirika vile kama vikosi vingine vile ambavyo tulikuwa tunazungumzia baadaye.
Haijaathirika vile kama vile Liverpool, Mo Salah pamoja na Sadio Mane,
Usiongee vibaya.
Unajua tunapojaribu tu kuzungumzia timu ya Leicester nakumbuka FA finali dhidi ya Chelsea walipoangamiza sana Talisman shuti kutoka mbali.
Keita, Talisman bado yupo
Ananikumbusha enzi zake kina Paul Scholes, enzi zake kina Steven Gerrard, kina Frank Lampard. Inamaanisha kwamba
Lakini Leicester pia hata dhidi ya Liverpool, kumbuka kwamba waliweza kuipatia tena timu ya Liverpool kazi katika mchuano uliogaragazwa nusu fainali, robo fainali kati ya Liverpool na Leicester na kuweza kuwatoa dhidi katika mkwaju wa penalti.
Na Leicester nao mikwaju mapito
Kwa hivyo ni kikosi ambacho kizuri vile. Sasa Everton, they need to come up again and start strategizing how to build that team.
maanake niliona hivi juzi walikuwa na mkufunzi ambaye alikuwa wa timu ya Chelsea hapo awali.
hawa ni Benitez
Kuna mkufunzi ambaye sasa hivi amerejea kule Uhispania kule La Liga kule, yule mzee yule.
amerejea pale. Rafael Benitez ama
Benitez alikuwa mkufunzi wa timu wa Liverpool na naam.
kijana huyu ni mzee huyu wa Real Madrid.
Naam.
Nani huyo? Mbona mwongea kimafumbo bwana?
Yote 9 10 ni kwamba tutakuwa Ancelotti tutakuwa tunakueleza eleza tu mambo.
Carlo Ancelotti ametoka.
Carlo Ancelotti.
Nimekueleza kwamba mpenzi mtazamaji, ndani ya studio niko na watu ambao wamebobea sana katika masuala ya soka. Mwite David Otieno, piga jezi ya Liverpool, timu ndogo yule, timu ndogo.
Timu kubwa. Timu kubwa, timu kubwa.
Aha. Shabiki wa timu ya Chelsea,
Unaona ameweka kalamu ya rangi ya timu ya Chelsea.
Sijali, jezi zipo tu, ni vile leo tumetoka maabadini.
mimi hapa hivi na represent timu ya Norwich City ambayo inaongoza kutoka kule nyuma kabisa katika ligi ya Uingereza.
Wanyonge.
Usiwe na haya.
Licha kuwa tukizungumzia Norwich City kuna yule mchezaji kipara yule mzuri sana Teemu Pukki, wengi wanamtambua sana.
Teemu Pukki.
Puki, naam naam, Puki mzuri sana, Puki
Lethal striker.
Mzuri sana anapokutana Manchester, mzuri sana anapokutana Chelsea.
mzuri sana. Naam.
Anaonyesha kwamba peke yangu pia naweza fanya kazi nzuri.
Ni kweli kabisa.
Anaweza fanya kazi. Teemu Pukki ni mchezaji ambaye
Wale ndio baadhi ya washambuliaji ambao wanatakana kuchukuliwa waingie kama klabu vile Manchester United ambayo inakosa mshambuliaji wa moja kwa moja, waingie kama vile Arsenal.
No, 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 no. Paul, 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 hakuna haja ya kuua mchezaji mapema.
Arsenal inahitaji mshambuliaji kama yule Teemu Pukki, waingie kama hata Chelsea.
Ya. Huyo Teemu Pukki, wacha nikwambie kitu kimoja. Naam.
Teemu Pukki ni mzuri sana kuliko kijana huyu Lukaku ambaye kidogo uzito unamlemea.
Amefanya matamshi mabaya lakini ameweza kukubaliwa kwamba ameweza kuomba
Uzito amefanya matamshi lakini wameongea.
Sikia Collins Zewedi, huyu anapozungumzia mchezaji Romelu Lukaku, Baada ya kuja Chelsea na kuharibiwa na kasumba za watu wa Chelsea, hakuna mchezaji mzuri kuliko Romelu Lukaku. Ni ile mfumo wa kijana Tuchel ndio inamtatiza kidogo.
Tuchel.
Na ukimwangalia Romelu Lukaku alivyokuwa katika kikosi kile cha Everton, kama sijakosea, alikuwa anafunga mabao. Alipokuja Manchester United pia alikuwa anafunga mabao.
Na Everton.
Alipokuwa kule Inter Milan pia akafanya maneno, ndiposa akaweza kuleta tena katika kikosi kile cha Chelsea.
Inter Milan.
Lukaku anahitaji mkufunzi ambaye anamuelewa. Ana uwezo wa kufanya chochote ambacho anataka. Ni mchezaji ambaye tunaweza mlinganisha na kijana aliyekuwa akicheza Chelsea wa zama zile, anaitwa Didier Drogba. Lukaku mchezaji mzuri. Ni yule Didier Drogba wa Cote d'Ivoire, Ivory Coast, hata akiwa Chelsea, lakini mfumo wa Tuchel na Lukaku inamtatiza kidogo mchezaji yule.
Didier Drogba yule wa Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
Huu kitu kimleta Manchester United, tutakuwa tumemuua kisoka. Kwa sababu United wana wachezaji wazuri, sio ati wamekosa wachezaji. Hakuna timu ambayo ina wachezaji wazuri kama Manchester United, bali tunakosa ule usimamizi na ule formation.
Formation ile imekataa kabisa.
Anakuja na 4 ati 4-2-2, uliona wapi katika ulimwengu wa soka
Ukufunzi bado.
Mzuri lakini umekataa
bwana?
Ukufunzi
kuingiana.
Hauwezekani katika no.
bado mkufunzi. Mimi hapo kwenye ukufunzi ndio kwenye shida. Bado tuna Manchester United inahitaji mkufunzi ambaye atakuja na mfumo mzuri pale.
Ukufunzi bado. Hata wangempatia mkoba kijana Carrick bwana.
Angeendelea Carrick ambaye alikuwa tayari ashashika kasi
Carrick sasa alipata naam.
Sasa hivi wanaangazia angazia yule Pochettino, maanake utakuta kwamba wanasema kwamba Pochettino huenda
na
Hapana.
akachukuliwa ama akatolewa baada ya yule Real Madrid, yule Zidane
Naam.
Zidane.
kuweza kufika pale PSG.
Naam.
Pochettino naye aweze kuingia Manchester United na utakuwa wanasema kwamba Pochettino iwapo ataingia Manchester huenda akakuja na yule mchezaji Haaland wa timu ya Borussia Dortmund.
Haitawezekana, haitawezekana. Hakuna.
Moto kama pasi.
Wacha sasa nichangie. Pochettino alipewa Tottenham Hotspur, akakwenda nayo mpaka fainali. Unakumbuka fainali ya ligi kuu nchini Uingereza akacharazwa na Liverpool.
Bahati mbaya tu.
Champions League.
Pochettino amepewa nafasi kikosi ambacho hakuna timu ina kikosi kuliko kikosi cha PSG. Tuko na wachezaji wazuri. Mwite Neymar, mwite Kylian Mbappe, Angel Di Maria, Lionel Messi, the king of all kings. Wataka nani tena? Hakimu.
Sio Ziyech.
Sio Ziyech lakini Hakimu yule mchezaji wa Morocco, na wa Morocco yule.
Wote ni wa Morocco hao, Hakim Ziyech.
Nyuma uko na Kimpembe. Uko na mraia wa Brazil Moutinho, na anaitwa nani yule?
Marquinhos. Marquinhos.
Marquinhos.
Di Maria yule.
Di Maria yuko pale. Wataka nani? Kijana Georginio Wijnaldum bado wataka nani? Kuja Manchester upate na Cristiano Ronaldo.
Ambao washakwisha, washapwaya. Hivi tetesi zinasema penyenye za ndani kwa ndani zinasema kwamba Cristiano kama mkufunzi atabaki yule yule, basi Cristiano anaweza guria klabu nyingine.
Pochettino akishindwa na PSG kuchukua kombe. Naam. Na kuna tetesi kwamba huenda akarudi kule alikotoka Sporting Lisbon. Hivyo mahali alianzia.
Mahali alianzia soka.
Mara nyingi wao wanasema Pochettino.
Mwache arudi nyumbani.
Naam. Lakini Collins Zewedi ni kwamba Pochettino akishindwa na kikosi cha PSG, hakuna mahali atakwenda na kuweza kuchukua taji. Huo ni ukweli wa maneno.
Ni kweli kabisa.
Asidanganye kwamba kikuja Manchester United pengine atachukua. Hapana. Atulie na kikosi kile, aitafute hata kama ni ligi kuu, hata kama ni Champions League itakuwa ni bora zaidi. Lakini kuja Manchester United anajiua pia kisoka.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kumbuka ni David Otieno pamoja na Paul Burua ambao wanazidi kufanya mambo yawe moto kabisa hapa ndani ya Boss TV, runinga inayokujia moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Mombasa. Tunahakikisha kwamba tunakupa mambo yote yanayojiri katika ulimwengu wa michezo. Nimeweza kueleza kwamba Manchester United labda tatizo liko wapi na nini ambacho wanafaa kukifanya, na shabiki shakiki hapo wa timu ya Liverpool anaweza kusema ni timu ndogo licha ya kuwa mimi nasema ni timu kubwa. Paul Burua hapa anasema kwamba timu ya Chelsea timu kubwa, lakini anasema kwamba mabingwa
Mabingwa watetezi wa Champions League hao ndio wanatawala bara Ulaya.
Mara ngapi, mara ngapi? Sisi tuko nazo nyingi lakini hatuzungumzi.
Bara Ulaya. Ya kale hayanuki.
Ni kweli mnyonge akipata kuna vitu viliokota.
Kumbuka siku ya Jumatano pia kutakuwa na mechi katika ligi ya English Premier League ambapo West Ham watawakaribisha Norwich City ambayo nimekuwa naweza kumtajia yule kutajia mchezaji Teemu Pukki. Kisha siku ya Jumatano ama Ijumaa Crystal Palace wane dhidi ya Brighton. Utakumbuka kwamba Crystal Palace watakuwa wanamkosa yule Wilfried Zaha pamoja na yule Kouyaté ambao watakuwa wanapiga shughuli katika timu ya taifa ya Senegal. Kwa hivyo moja kwa moja
Zaha Senegal. Zaha si Senegal. Zaha
Ivory Coast, Wilfried Zaha.
Ivory Coast.
ni mwana Cote d'Ivoire.
Mwana Cote d'Ivoire.
Tunakimbia kidogo mapumziko, kisha tutakapokuwa narejea, wacha tuone mambo jinsi yatakavyokuwa hapo kesho katika ile kombe la AFCON. Kumbuka Cameroon watakuwa wanafungua uwanja dhidi ya Burkina Faso ambao Si wabaya vile, lakini yote 9-10 tutakapokuwa narejea tutakuwa na kueleza wachezaji kama kina nani haswa watakuwa wanaangaziwa zaidi. Kumbuka Mohamed Salah, kuna Sadio Mane, kuna wachezaji wengi kina Hakimi wa PSG pia atakuwa anaangaziwa. Yote 9-10 ni kwamba baada ya muda mfupi tutakuwa tunarejea.
Japhet Tanganga, and that's short for Emerson, and it's been pinched by Alonso, and he's looking to feed Havertz, and Havertz is in, and Chelsea are in front, just like that. Kai Havertz will claim it. Whether he got the final touch is up for debate. Oh, lovely lead from Ziyech. Here's Azpilicueta. Looking back post for Havertz. Oh, and the clearance is going to come back for Havertz. He tried to beat Lloris at his near post. Clever effort. And Lloris was equal to it.
Yeah, I mean, it's a good effort. It's on target.
Oh, it's going to be an own goal. How's your luck, Tottenham? Brilliant delivery from Ziyech. Kane through the wall, good save. Kepa got good distance on it too to stop anybody following in.
That's an excellent save. Okay, he might have seen it all the way, but he's got to react.
Good ball into Lukaku as well. He's moved it on one more for Ziyech. On target, but an easy save.
Yeah, brilliant play, isn't it? Great ball in from Timo Werner.
Alonso down the line for Werner now. Has he held his run? Space opening up for the shot. Oh, didn't miss by much, you know.
That's good play, isn't it? Love to have seen that fly into the far side netting from Timo Werner.
Here's Lukaku. No foul there. It's too strong for Davinson Sanchez.
Oh,
Look at that for a pass. Here's Timo Werner for three. And trying to lift it over Lloris, who was just able to scoop it out the sky.
well, it's the pass we've been waiting for, isn't it, from Hakim Ziyech?
Bale turning Pulisic inside out into the penalty area. Decent cutback. Good save, Kepa. What about the rebound? Still it's loose. And eventually hacked away to safety. Kovacic. Oh, Werner. Can he find room for a shot? Gave it to Lukaku.
It's the chance he wanted, wasn't it? Maybe a tired swing at the end. Super play, though, by Chelsea. Really did well there. We have been by far the better side.
Here's Lacazette. Here's Odegaard. Oh, so close to a goal. Appeals for a penalty.
Certainly gets a bit of Odegaard, and no, it's gone against Arsenal.
Ben White says thank you very much. Tierney. With Martinelli ahead of him if he chooses to use him. Goes infield instead. Oh, it's Bukayo Saka! And Arsenal take the lead! For the first time in 6 matches, they score against Man City. The champions are in all sorts of trouble. And the brilliant Bukayo Saka fires it home. What an Arsenal team move. What a first half hour. It's Arsenal 1, Manchester City 0. Bernardo Silva. Xhaka's got to be so careful.
Yeah, I think he's got a point. Silva's thrown himself on the floor. Xhaka has got a little piece of his shirt, and it's good movement, and he has beat Xhaka. He is going to be blinded by the fact that he has got hold of his shirt, and he's going to give the pen. Let's give it.
Algerian against England. Start. It's an excellent penalty. And Gabriel is sent off.
The referee is waiting for that. The referee has been waiting for that. Jesus has played him straight into that. Chested it on the turn. Gabriel's got a little piece of his shoulder as he's gone past him. What a blow for Arsenal that is.
It takes a double deflection.
Oh, there you go.
And there
It's all done. I knew it had happened.
is Rodri, who forces it home. Arsenal kept City out with their one-man disadvantage only for so long. Rodri turns, fires it home for his third of the season. It's a bitter, galling blow for Arsenal.
Boss TV, where inspiration strikes. Where inspiration strikes.
Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya runinga yako ipendayo Boss TV. Niseme kwamba hatukuletei tu mambo na michezo ama tufanye michezo, bali tunakuletea kila inayo ama kinacho ama kinayoibuka katika ulimwengu wa michezo. Tumezungumza ligi hapa nchini Kenya, tumeguzia kidogo tu kuhusiana na ligi ya Uingereza EPL ambayo utakuta kwamba watu wengi sana wanaienzi ama wanaipenda. Unapozungumzia Arsenal, unapozungumzia Chelsea, unapozungumzia Tottenham, Liverpool pale ni ligi ambayo wengi wanaipenda sana. Moja kwa moja, wacha twende hadi katika mashindano ya kitaifa inaitwa AFCON ambayo itakuwa inang'oa nanga hapo kesho katika taifa la Cameroon. Cameroon ina historia yake unapoongelea kuhusu masuala haya ya AFCON, kombe ya klabu bingwa barani Afrika ambayo itakuwa inaandaliwa kule Cameroon. Takriban timu 24 ama mataifa 24 yashawasili kule, huku baadhi ya mataifa yakiwa na changamoto ya hapa na pale. Tunapozungumza hivi, Odion Ighalo ambaye anasakata na timu ya Al-Shabaab hataweza kupiga na timu ya Nigeria, manake kumekuwa na mambo hapa na pale ya wakufunzi kutoruhusu wachezaji kwenda katika timu za kitaifa. Utakuta kwamba swali ama masuala kama hayo pia yalikuwa katika timu ya Liverpool. Manake alijaribu kuzungumzia yule mkufunzi Pep, Jurgen Klopp kwamba haoni kama mchezo wa Afrika kama una faida wa aina yake, lakini akianza kusema kwamba ama watu waliibuka na kusema kwamba mchezo wa Afrika pia ni mchezo ambao ni mzuri.
Jurgen Klopp.
Wakaweza kusema kwamba wale wachezaji ambao unasema kwamba ni wachezaji ambao ama taifa ama Afrika unaposema kwamba mchezo huo haufai, ndio umeweza kutoa wachezaji ambao unakuta kwamba ni wachezaji wa hali ya juu. Zungumzia Sadio Mane.
Ni kauli yake, ni kauli yake Samuel Eto'o.
Ni kweli kabisa.
Alimwambia kwamba wewe unasema kwamba mchezo wa Kiafrika hii hauna maana, lakini wewe unategemea wachezaji wa Afrika na umeshindwa katika fainali zaidi ya 4 bila mchezaji wa Afrika, ikabidi uchukue mchezaji wa Afrika ndipo ukaweza kushinda.
Kabisa kabisa. Ndio uweze kushinda.
Ndio.
Hivyo aliweza ku withdraw. And on behalf of Liverpool fans, we have withdrawn and we have apologized. Yes.
Oho.
So you leave Klopp alone.
Kwa hivyo umeamua kuingia katika kiatu cha Klopp.
Yeah.
Nimevaa kiatu hicho.
Maana hakuna kama Klopp na hakuna kama Liverpool.
Asante sana. Manake hivi majuzi tulikuwa nasema kwamba Black Lives Matter, inamaanisha kwamba wazungu waache kutuangalia kana kwamba labda tunadunishwa, labda
Yeah. Lakini sometimes pia matendo yetu.
inafanya tu
Tumakinike tu.
mpenzi mtazamaji, inasema kwamba tukimakinika mambo yanakuwa sawa.
Tuache tabia za Paul Burua. Unakuja kwa michezo na suti ya kanisa. Vitu kama hivyo tunafaa tuzipunguze.
Naona mambo yanazidi kuwa moto hapa na pale, lakini yote 9 10 ni kwamba tuna
Watu wa Liverpool hawa.